Chapter 26. Second Chronicles 26.
Mambo ya Nyakati mlango wa 26
26, verse 16.
mstari wa 16.
But when he was strong, his heart was lifted up to his destruction.
Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka hata akafanya maovu.
Bible says he transgressed against the Lord his God and went into the temple of the Lord to burn incense upon the altar of incense.
Akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukiza.
And the Bible says,
Neno la Mungu lasema,
and Azariah the priest went in after him,
Azaria kuhani akaingia nyuma yake,
and with him foursquare priests of the Lord that were valiant men.
na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa.
And they withstood Uzziah the king and said to him, It appertains not unto thee, Uzziah, to burn incense unto the Lord,
Wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba,
but to the priests, the sons of Aaron, that are consecrated to burn incense, go out of the sanctuary, for thou hast trespassed. Neither shall it be for thine honor from the Lord your God.
ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba. Toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu.
Then Uzziah was wroth or angry, and had a censer in his hand to burn incense. And while he was wroth with the priest, the leprosy even rose up in his forehead before the priest in the house of the Lord, from besides the incense altar.
Akaghadhabika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba. Naye hapo alipowaghadhabikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana.
And Azariah the chief priest and all the priests looked upon him, and behold, he was leprous in his forehead. And they thrust him out from there. Yeah, himself hasted also to go out, because the Lord had smitten him.
Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga.
Verse 21, and Uzziah the king was a leper unto the day of his death, and dwelt in a several house, being a leper, for he was cut off from the house of the Lord, and Jotham his son was over the king's house, judging the people of the land.
Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake, akakaa katika nyumba ya pekee, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana, na Yothamu mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme akiwahukumu watu wa nchi.
Listen to this man.
Sikiliza kuhusu huyu mtu.
The man was very successful,
Huyu mtu alikuwa na ufanisi mkubwa
and he became prideful.
na akajazwa na kiburi.
He rose in pride.
Akajawa na kiburi.
He couldn't listen to anyone.
Hakuweza kumsikiliza mtu.
He went into the house of God and did what was not supposed to be his job.
Akaenda kwa nyumba ya Bwana na akatenda yale ambayo hayakuwa kazi yake.
The work of the priest was to burn incense and offer sacrifices to God.
Kazi ya kuhani ilikuwa ni kutoa uvumba na kutoa dhabihu kwa Bwana.
But when the king rose and was very successful,
Lakini mfalme alipoinuka na ufanisi wake,
all of us who are doing well, you need to be careful lest pride gets better part of you.
sisi sote ambao tunaendelea vizuri yafaa tujiangalie kiburi kisitutawale.
The more you are blessed, the more humble you become.
Zaidi unavyobarikiwa, zaidi endelea kuwa mnyenyekevu.
The more God lifts you, the more humble you become.
Zaidi unapoinuliwa, zaidi kuwa mnyenyekevu.
As God does you well, you don't need to be proud.
Mungu akikutenda wema haifai kuwa na kiburi,
Because the destruction of the proud people has no cure.
maana angamizo la watu wenye kiburi halina tiba.
One of the signs of becoming proud is that you never get to listen to anybody.
Ishara moja ya kwamba una kiburi ni kwamba huwezi msikiliza yeyote,
And even when you are corrected, you get offended.
na hata ukikosolewa unakasirika.
Proud people don't listen to anyone.
Watu wa kiburi hawamsikilizi yeyote.
Hey, Uzziah was very proud.
Uzia alikuwa na ufanisi mkubwa.
He was told by the priest, hey, you are doing it wrong.
Aliambiwa na makuhani kwamba anakosea.
This is reserved for the priests.
Hiyo ni kazi ya makuhani.
You are a king and you're not supposed to offer incense and to burn incense on the altar.
Wewe ni mfalme na haifai ukaweze kuchoma uvumba katika meza.
The Bible says he was very angry.
Neno la Mungu lasema kwamba alighadhabishwa sana.
Proud people can easily get angry.
Watu wenye kiburi hukasirika kwa haraka.
When you correct them, they change church.
Wao ukiwakosoa wanabadilisha kanisa.
They want to do things their own way. When you correct them, they don't want to listen.
Wanataka wafanye vitu kwa njia zao, ukiwakosoa hawataki.
Humility will enable you to listen to instructions.
Unyenyekevu utakuwezesha kusikiliza unapoelezwa.
God resists the proud and gives grace to the humble.
Mungu hawapendi wale wenye kiburi, lakini anawasikiliza wenye unyenyekevu.
The man became proudful
Yule Uzia akawa mtu wa kiburi
and he rejected the advice of the priests.
na akakana ushauri wa makuhani.
He did what was reserved for priests.
Alitenda yale ambayo yalikuwa ya wakuhani,
And God gave him bitter judgment.
na Mungu akampatia hukumu kuu.
He became leprous from his face.
Akawa na ukoma kuanzia kwa uso,
Instant leprosy.
ukoma wa hapo tu kwa sasa,
And he was separated.
na akatengwa
And he died a leper
na akafa mtu mwenye ukoma,
by a king who did what the priest was supposed to do.
kwa sababu tu ya mfalme kutenda jambo ambalo ni la makuhani.
There is also something about Saul.
Na pia kuna kitu kingine kuhusu Sauli.
Saul was also judged for doing the same.
Sauli pia aliweza kuhukumiwa kwa kutenda hayo pia.
Because Saul was anointed king.
Maana Sauli alitiwa mafuta kuwa mfalme,
But he found himself in a situation where the priest has delayed.
lakini akajipata katika hali ya kwamba kuhani alichelewa,
And he said to himself, I can do this thing.
na akajiambia mimi pia naweza fanya haya.
The priest is delayed.
Kuhani amechelewa,
I can handle it myself.
mimi naweza shughulikia jambo hili.
This thing is easy.
Jambo hili ni rahisi tu, nimeenda shuleni, naweza fanya haya.
I have gone to school. I can handle this. And he went ahead to offer that which was not supposed to be his function.
Na akaenda kutoa dhabihu ambayo si kazi yake.
He tried to combine the two into one.
Akajaribu kuunganisha vitu viwili viwe ni kitu kimoja.
It was not his duty to combine.
Haikuwa kazi yake kuunganisha.
This was before the coming of Jesus.
Hapa ilikuwa ni kabla ya ujio wa Yesu.
Everyone was to stick in their lane.
Kila mtu alikuwa abaki kwa njia yake.
Those who tried to combine the priest and the king were judged.
Wote ambao walijaribu kuunganisha ufalme na ukuhani walipata hukumu.
But until the coming of Jesus,
Lakini ni hadi wakati Yesu alipokuja,
it is him who was ordained by God to combine the two.
yeye ndiye aliyepewa wakfu ya kuunganisha hivyo vitu viwili.
And in Revelation chapter 1, verse 6, 5 and 6.
Na katika kitabu cha Ufunuo Mwanzo katika mstari wa 6 na 7,
Revelation 1, 5 and 6.
Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 5 na 6,
This is what Jesus has done.
hivi ndivyo Yesu alivyofanya.
Hallelujah.
Amen.
And from Jesus Christ, who is faithful witness.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu,
the first begotten of the dead,
mzaliwa wa kwanza wa waliokufa,
and the prince of the kings of the earth.
na mkuu wa wafalme wa dunia.
Unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood.
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake,
Verse 6, has made us kings and priests
na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu,
unto God, unto God and his Father.
kwa Mungu naye ni baba yake.
For to him be glory and dominion forever and ever.
Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele.
The combining of the two was done by Jesus Christ.
Unganisho ya hivyo vitu viwili vilifanyika na Yesu Kristo.
When Jesus came, he combined the king and the priest into one office.
Yesu alipokuja aliunganisha ufalme na ukuhani kuwa kitu kimoja.
After he has chosen us to himself,
Baada ya yeye kutuchagua sisi kwake,
we have been given two in one.
tumepewa vitu viwili kwa moja.
That's why the Bible says you are a royal priesthood,
Ndio maana neno la Mungu lasema nyinyi ni milki ya kifalme.
which means these are priests who are ruling.
Yamaanisha hawa ni makuhani wanaoongoza.
These are rulers who can offer sacrifice.
Hawa ni viongozi wanaweza toa sadaka.
Those rulers who tried to offer sacrifice died.
Wale viongozi ambao wanajaribu kutoa kafara hufa.
They wanted to do what the priest is supposed to do,
Walitaka kufanya kazi ya makuhani
and it was not their duty.
na haikuwa kazi yao.
But since Jesus came,
Lakini tangu Yesu aje,
we who are not anything
sisi ambao hatukuwa chochote tumefanywa wafalme.
have been made kings. We who are not anywhere closer,
Sisi ambao hatukuwa karibu na chochote
we have been made kings and priests.
tumefanywa makuhani pamoja na wafalme.
After he washed our sin, he has made us.
Baada ya kuosha dhambi zetu ametufanya.
I didn't make myself.
Si kujifanya, nimefanywa.
I have been made. Thanks be to God who has made me.
Sifa kwa Mungu aliyenifanya.
He has made me a king.
Amenifanya mfalme, amenifanya kuhani.
He has made me a priest. We are now a royal priesthood.
Kwa sasa sisi ni wafalme wa
What does it mean? This means ruling priests.
yamaanisha sisi ni wakuhani tunaongoza.
We rule by offering sacrifice.
Tunaongoza kwa kutoa dhabihu.
Let me bring you to where I want you to come.
Wacha nikulete mahali ninataka uwe.
In Christ we are ruling.
Katika Yesu tunaongoza,
And we are ruling by offering sacrifice.
na huongoza kwa kutoa dhabihu.
We don't bring animals to church.
Hatuleti wanyama kanisani.
We rule without animals.
Sisi tunaongoza bila wanyama.
We don't need a church to offer sacrifice
Hatuhitaji kanisa ndio tutoe dhabihu,
because we have an altar.
maana tuna madhabahu,
And our altar is a man.
na madhabahu yetu ni mtu.
We don't wait for concrete raised places.
Hatungojei mahali ambapo palijengwa kwa simiti.
We can offer sacrifice on the altar of Jesus.
Twaweza toa dhabihu yetu katika madhabahu ya Yesu.
Jesus Christ is our altar.
Yesu Kristo ni madhabahu yetu.
We don't have this as an altar.
Hatuna hii kuwa madhabahu.
This is a place of worship.
Hapa ni sehemu pa kuabudu.
And if you are not a worshiper, this raised place is good for nothing.
Kama wewe si mwabudu, sehemu ambayo iliinuliwa hapa si nzuri kwako.
Where I'm standing is not holier than where you are sitting.
Mahali tumesimama si takatifu zaidi kuliko ulipoketi,
Because the altar is not the place that is raised.
maana madhabahu si sehemu iliyoinuliwa tu.
Our altar, which was a place in the Old Testament,
Madhabahu yetu ambayo ilikuwa ni sehemu katika Agano la Kale,
it was a place in the Old Testament,
ilikuwa ni sehemu katika Agano la Kale,
has transitioned into a man.
imebadilika kuwa mtu.
Now we can offer sacrifice anywhere.
Na hivyo basi tunaweza toa dhabihu popote pale,
And these are not animal sacrifices.
na si sadaka za wanyama,
These are sacrifices of praise.
ni sadaka au dhabihu za sifa.
We are a royal priesthood.
Sisi ni kizazi teule.
We are a royal priesthood.
Sisi ni wa kifalme.
Ukuhani wa kifalme.
Asante. Ukuhani wa kifalme.
We are ruling priests.
Sisi ni makuhani tunaongoza.
We rule by offering sacrifice.
Tunaongoza kwa kutoa dhabihu.
Everyone who is a worshiper,
Yeyote ambaye ni mwabudu,
everyone that lifts their hand,
yeyote anayeinua mikono,
everyone that opens their mouth and say praise the Lord,
yeyote ambaye anafunua kinywa na kusema Bwana asifiwe, usicheze na yeye.
don't joke with them. Those people are rulers.
Hao watu ni viongozi.
Those people are in control.
Hao watu wana uongozi.
Those people are in charge.
Hao watu wanamiliki.
Though things may be tough for them,
Hata kama vitu vinaweza kuwa vigumu kwao,
but we rule by offering sacrifice.
lakini tunaongoza kwa kutoa dhabihu.
I come to tell you, become a ruler by offering sacrifice.
Nimekuja kukuambia kuwa kiongozi kwa kutoa dhabihu.
You are a king who offers sacrifice.
Wewe ni mfalme wa kutoa dhabihu,
And our sacrifice is praise the Lord.
na dhabihu zetu ni Bwana asifiwe.
Because in that day you shall say praise the Lord.
Maana hiyo siku utasema Bwana asifiwe.
And this is the day that the Lord has made.
Na hii ndiyo siku Bwana amefanya.
This is the day when we offer sacrifice.
Hii ni siku ambayo tunatoa dhabihu.
This is the day when we speak of his goodness.
Hii ni siku ambayo tunasema uzuri wake.
This is the day when we praise the Lord.
Hii ni siku ambayo tunamsifu Mungu, si kwa yale ambayo ameyatenda, lakini ni kwa sababu yeye jinsi alivyo.
Not just for what he has done, but for who he is. Priests must offer sacrifice.
Makuhani lazima watoe dhabihu.
We are both kings and priests.
Sisi ni wafalme pia na makuhani.
We have a combined office.
Tuna ofisi ambayo imeunganishwa.
Our office is elevated,
Ofisi yetu imeinuliwa juu, ni kuu na imeinuliwa.
is bigger and higher. We have a bigger mandate.
Tuna kazi nzito na kubwa.
We offer sacrifice, the sacrifice of praise.
Tunatoa dhabihu, dhabihu ya sifa.
Though we are sick, but we praise the Lord.
Hata kama tuna magonjwa lakini tunamsifu.
Though we are in debt, but we praise the Lord.
Ndani ya madeni lakini tunamsifu.
Though we are pending bills, but we praise the Lord.
Hata kama tuna vitu vya kulipa lakini tunamsifu Mungu.
Though we have needs, but we praise the Lord.
Hata kama tuna mahitaji bado tunamsifu Mungu.
Let everything that has breath praise the Lord.
Kila kitu kilicho na uhai kimsifu Bwana.
We have been mandated to offer praise.
Tumepewa kazi ya kwamba tukamsifu Mungu.
Believers must offer praise.
Waamini wakamtolea Mungu sifa.
The work of the priest is not for the pastor.
Kazi ya kuhani si kama ya mchungaji.
Priesthood is not just for the pastor.
Ukuhani si tu kwa mchungaji.
Priesthood is for everyone.
Ukuhani ni kwa kila mtu.
Anyone who is born again must turn into a priest.
Yeyote ambaye ameokoka lazima abadilike kuwa kuhani.
I want to introduce you to your ministry.
Ningependa kukutambulisha kwa huduma yako.
You don't come to church to receive a miracle.
Huji hapa kanisani kupokea muujiza.
You don't come to church to give offerings.
Huji hapa kanisani kutoa sadaka.
You don't come to church to be prayed for.
Huji hapa kanisani kuombewa.
You don't come to church to be encouraged.
Huji hapa kanisani kutiwa moyo.
You come to church to offer sacrifice.
Huja hapa wewe kanisani kumtolea Mungu sifa.
We have a ministry which we must take hold of
Tuna huduma ambayo inafaa tuishike,
to offer spiritual sacrifice.
kutoa dhabihu za kiroho.
By him therefore, by him therefore, by him therefore.
Kwa hivyo sasa, kwa yeye sasa, kwa yeye sasa, yeye nani?
Who is this? Jesus.
Yesu Kristo.
Touch somebody and say, Jesus.
Yesu Kristo.
By him therefore, let us offer spiritual sacrifices.
Kwa yeye hivyo basi, wacha tukatoe dhabihu za kiroho.
There is no need of having a church where people can't worship.
Hakuna haja kuwa na kanisa ambayo watu hawaabudu.
There is no need of filling all the chairs with complainers.
Hakuna haja ya kujaza viti na watu wa kunung'unika.
There is no need of filling a church with the big givers.
Hakuna haja ya kujaza kanisa na watoaji wakuu.
Much as the church needs money, but if a man is not a worshiper, enjoy your money, don't bring it.
Hata kama kanisa lahitaji pesa, kama mtoaji si mwabudu, ikae.
We want money from worshippers.
Tunahitaji pesa kutoka kwa wale ambao wanaabudu.
We don't want money from complainers.
Hatutaki pesa kutoka kwa wanung'unikaji.
If you are a worshiper, give your offerings.
Kama wewe ni mwabudu, toa sadaka.
If you are a worshiper, sit on that chair.
Kama wewe ni mwabudu, keti kwa hicho kiti.
If you are not a worshiper, please transition from what you are to become a priest.
Kama wewe si mwabudu, badilika na uwe kuhani.
Because the reason of being called out of darkness
Maana sababu ya sisi kutolewa gizani katika mwanga wake mkuu Ni kitu kimoja, ya kwamba tutoe dhabihu.
into his marvelous light is one, that you offer sacrifices. The reason why your sins were forgiven
Sababu ya wewe dhambi zako kusamehewa haikuwa ati ni uende mbinguni.
is not so that you go to heaven. We are not going to heaven.
Hatuendi,
We are waiting to be taken.
tunangojea tupelekwe.
The reason why you are forgiven, the reason why you are born again, is that you may offer sacrifice to God.
Sababu ya wewe kusamehewa, sababu ya wewe kuokoka, ili ni kwamba ukatoe dhabihu kwa Mungu,
Not once a week, continually, every day, every hour.
sio mara moja kwa wiki, kila wakati, kila siku, kila saa.
We have no problem with the Sabbath day,
Hatuna shida na siku ya Sabato,
because the purpose of a Sabbath is to honor God.
maana sababu ya Sabato ni kumheshimu Mungu.
And we honor God even on Tuesday.
Hata tunamtii Mungu hata Ijumaa,
We say praise the Lord even on Monday.
tunamwambia Bwana asifiwe hata Jumatatu.
We don't have a problem on when to worship.
Hatuna shida na siku ya kuabudu.
Every day is a worship day.
Kila siku ni siku ya kuabudu.
Every opportunity is a worship opportunity.
Kila nafasi ni nafasi ya kuabudu.
I dress nice to worship.
Ninavaa vizuri kuabudu.
I don't dress nice to see my mother-in-law.
Sivai vizuri nende kuona mama yangu mkwe.
In fact, I don't want to create a wrong impression to my mother-in-law.
Hata hivyo sitaki kuonyesha picha mbaya kwake.
I don't go like this to my mother-in-law.
Huwa siendi hivi kwa mama mkwe.
I drop down into a t-shirt,
Mimi huvaa tu ka t-shirt.
lest my mother-in-law thinks that the CS has arrived.
Mamangu asidhani kwamba katibu katika serikali ameingia.
I tone down for her sake.
Huwa ninashuka kidogo kwa sababu yake.
But when it is worship time,
Lakini kama ni siku ya kuabudu,
I dress nice for worship.
navaa vizuri niabudu.
I don't do sandals during worship.
Sivai magwanda siku ya kuabudu.
The reason why I dress nice,
Sababu ya kuvaa vizuri
it is so that you can worship God.
ili ni kwamba nikamwabudu Mungu.
Hey, ladies and gentlemen, why do a wig
Ndugu na dada, mbona uweke nywele 3,000
and you can't lift your hand to say praise the Lord?
na huwezi inua mikono kusema Bwana asifiwe?
You are extravagant.
Wewe ni mtu wa kuharibu pesa.
The reason for that wig
Sababu ya nywele hiyo ni kutoa dhabihu.
is to offer sacrifice. The reason for you to come here is to offer sacrifice.
Sababu ya wewe kuja hapa ni kuabudu Mungu.
The reason to sit on that chair is to offer sacrifice.
Sababu ya wewe kuketi kwa hicho kiti ni kutoa dhabihu.
If you can't offer sacrifice, you have no business sitting here for 2 hours.
Kama huwezi toa dhabihu, huna sababu ya kukaa hapa kwa masaa mawili.
The reason we are singing is because we are offering sacrifice.
Sababu ya sisi kuimba ni kwa sababu tunatoa dhabihu.
That is why even our songs must be chosen,
Ndio maana hata nyimbo zetu lazima zichaguliwe,
because they are supposed to offer praise to God.
maana zafaa kumtolea Mungu sifa.
Monday we offer.
Jumatatu tunatoa, Jumanne tunatoa, Jumatano tunatoa, Alhamisi tunatoa, Ijumaa tunatoa, Jumamosi tunatoa, Jumapili tunatoa, mwisho wa mwezi tunatoa,
Tuesday we offer. Wednesday we offer. Thursday we offer. Friday we offer. Saturday we offer. Sunday we offer. End month we offer. Wrong time of the month we offer.
wakati mwezi uko kwa kona tunatoa.
I challenge you to become worshipers of God.
Na kutia changamoto kawe mwabudu.
Ladies and gentlemen,
Bwana na bibi hapa, kuwa mtu wa kuabudu.
be a worshiper. You are born again to offer sacrifice,
Uliokoka uabudu, si kwenda mbinguni ukamwabudu Mungu, kumtolea Mungu sifa.
not to go to heaven, to worship God, to offer praise to God. I don't agree with you who come to sit and digest.
Siamini ama sikubaliani na nyinyi ambao mnakuja kuketi hapa kutafakari.
The best you can do is to nod your head in agreement.
Kile ambacho tunakuja kufanya hapa ni kutikisa kichwa.
We are not here to disagree either.
Hatujakuja hapa kukataana.
But neither are we here to agree.
Hata hivyo hatuko hapa kukubaliana.
We are here because we were called out of darkness
Tuko hapa maana tulitolewa kutoka kwa giza
into his marvelous light.
hadi kwa mwanga wake mkuu.
Our main duty is to offer sacrifice to God.
Kazi yetu kubwa ni kumtolea Mungu sadaka ya sifa.
Let the man offer sacrifice.
Wanaume wamtolee Mungu sifa.
I said, let the man offer sacrifice. Men ought to lift up holy hands.
Wanaume yafaa wamwabudu Mungu kwa kuinua mikono.
I call that the order of service.
Samahani.
I call that the order of service.
Natambua hivyo kuwa ni njia au ratiba ya ibada.
There is no order of service where men can't lift their hands.
Hakuna ratiba ambao wanaume hawainui mikono mbele Za Mungu.
Men, don't wait to count offerings and you can't worship.
Wanaume, msingoje tu kuhesabu sadaka na hamuwezi inua mikono.
The best way to count offering is after you have lifted your hands to Jesus.
Njia safi ya kuhesabu sadaka ni baada ya kuinua mikono.
The best way to rule your family is to lift your hands to Jesus.
Njia nzuri ya kuongoza familia ni kwa kuinua mikono.
The best way to win battles is to lift our hands to God.
Njia nzuri ya kushinda vita ni kwa kuinua mikono juu.
The moment you lift your hands like this,
Wakati utakapoinua mikono juu kama kuhani anayeongoza, unatengeneza tangazo.
as a ruling priest, you are making an announcement. You are telling the kingdom of darkness,
Unaambia anga za giza, hapa ndi mfalme.
here is the king. You are telling the devil, someone is in control.
Unamwambia shetani kuna mtu aliye katika uongozi.
You are telling the enemy, this is a controlled territory.
Unamwambia adui, hapa ni sehemu ambayo inaongozwa.
This is a controlled area.
Hii ni sehemu inayoongozwa.
You cannot interfere with this life.
Huwezi ingilia kati sehemu hii.
Every time you lift your hands to God,
Kila wakati unapoinua mikono juu, kila wakati unafungua kinywa chako na kumtolea Mungu sifa,
every time you open your mouth and offer praise to the Lord, you are releasing something in the supernatural.
unaachilia vitu katika anga za kiroho.
You are walking in another realm.
Unatembea katika anga nyingine.
You are operating higher than normal.
Unafanya vitu kwa njia ambayo si ya kawaida.
You are causing confusion in the kingdom of the devil.
Unafanya kuchanganyikiwa katika ngome ya ibilisi.
You are telling every power of darkness there is power here.
Unaambia kila nguvu za giza kwamba kuna nguvu hapa.
You are telling the enemy God is in control here.
Unamwambia adui Mungu anatenda hapa mambo.
Hallelujah.
Haleluya.
Haven't you seen the police on the road?
Je, hujawaona polisi katika barabara?
They don't have to be fat
Sio lazima wawe wamenenepa kukusimamisha wewe.
to stop you. Even when they are slender than you.
Hata kama ni wembamba kukushinda, wanapoinua tu mkono,
When they do this, if you are coming with a trailer, you have to stop.
hata kama unakuja kwa trela utasimamisha.
You had gear number 5 and with your leg on gas.
Ulikuwa umeongezea gia nambari ya 5 na ukakanyaga mafuta.
But the moment you see that man in uniform,
Lakini wakati utakapomwona mwanaume yule kwa sare,
he doesn't struggle to stop you.
yeye huwa ng'ang'ani kukusimamisha.
Those who struggle are asking for a lift.
Wale ambao wanang'ang'ana wanaomba tu wabebwe.
Government doesn't need a lift.
Serikali haihitaji kupewa lifti.
Government needs your obedience.
Serikali inahitaji kutii kwako.
He doesn't slow you down like that.
Serikali haikusimamishi kukubembeleza.
He does like this.
Husimamisha tu kwa mkono kuinuliwa.
It is your duty whether to start looking for brakes manually or technologically with your hands, with your both legs, you have to stop whatever you are coming with.
Ni kazi yako kutafuta jinsi ya kusimamisha kwa njia yoyote ile,
And you stop.
na utasimama.
And the police have no hurry.
Na polisi hana haraka,
They come slowly.
wao huja polepole.
That's how special we are.
Hivyo ndivyo tulivyo spesheli.
Police come slowly
Huwa tunakuja tu polepole, maana wako kwa umiliki.
because they are in control. They are in control.
Wao wako kwenye mamlaka.
It is you who will tremble.
Wewe ndiwe utakayetetemeka,
Let the devil tremble, not you.
na shetani atetemeke, si wewe.
I said, let the devil tremble, not you.
Shetani atetemeke, si wewe.
Let the enemy tremble, not you.
Adui atetemeke na si wewe.
Lift your hands to Jesus right now.
Inua mikono yako kwa Yesu sasa.
Do you know what you are saying?
Wajua unachomaanisha?
You are saying this is another territory.
Wasema hapa ni ngome nyingine.
You are saying there is power here.
Unasema hapa kuna nguvu.
You are saying every demon must stop.
Wasema kila pepo la liache.
You are saying every sickness must give way.
Wasema kila ugonjwa utoke.
You are saying every frustration must give way.
Wasema kila kushushwa kuondoke.
You are saying I am a son of God.
Wasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
You are saying to God be glory.
Wasema utukufu ni kwa Bwana.
And when you do that, nothing can stand against you.
Na ukifanya hivyo, hakuna kinachoweza kusimama kinyume chako.
Lift those hands again and declare glory to God.
Inua mikono na useme utukufu kwa Mungu.
As you shout hallelujah, zinaanguka.
Unapopaza sauti haleluya, zinaanguka.
As you praise the Lord, they give way.
Amen.
Let them give way.
Wacha zipeane njia.
Let me tell you a secret.
Wacha nikupe siri.
All people who know how to, offer praise to God are the most happy people on earth.
Wote ambao wanajua kumtolea Mungu sifa, wao ndio wenye furaha duniani.
You may think they are millionaires, yet they own zero account.
Unaweza dhani wao ni mamilionea, lakini wana sufuri kwenye akaunti zao.
But because they know how to open their mouth,
Lakini kwa sababu wanajua kufungua vinywa vyao,
you look at them, you think they must be having money. Of course.
unawaangalia na unadhani wao wana pesa nyingi.
Of course.
Hakika
They are the happiest people on earth.
wao ndio wenye furaha kuu duniani.
Shout hallelujah.
Paza sauti, haleluya.
I say shout hallelujah.
Haleluya.
Learn to offer praise to God and enjoy your life.
Jifunze kumtolea Mungu sifa na ufurahie maisha.
Listen as I close. There are enough problems in your own life to kill you.
Sikiliza, kuna shida nyingi maishani mwako za kukuua.
But praise God to live.
Lakini sifu Mungu uishi.